Shalom, shalom. Majina yangu naitwa Obedi Mahandule, mtumishi wa Mungu katika eneo la kusifu na kuabudu. Na mshukuru Mungu sana kwa kibali cha pekee ambacho ameniwezesha. Kama nilivyokuwa nikitangaza kwa muda mrefu kwamba tutakuwa na live recording tarehe 1 mwezi wa 10. Mungu ameniwezesha kabisa. Tumekuwa na ibada nzuri ya live recording ambayo tumeifanya leo tarehe 1. Tumemwona Bwana kwa namna ya pekee sana. Tumefanya nyimbo nyingi, almost nyimbo 14. Mambo yote yalikuwa vizuri kwa maana ya audio, video na watu wamehudhuria kwa wingi. Niwashukuru wote ambao mliombea ibada hii, kwa maana ya kuomba, lakini pia kuchangia michango yenu, hata kunipa ushauri na kunitia moyo pale inapowezekana ili nifanye vizuri. Kwa hiyo wote mmenitia nguvu katika nafasi moja au nyingine na hata kufanya siku ya leo. Kwa hiyo kwangu nimeweka historia mpya. Awali sikuweza kufanya live recording, nilikuwa nikifanya event za kawaida, lakini hii imenipa funzo jipya na kuenda hatua nyingine mbele. Kwa hiyo mimi lazima nimpe Mungu utukufu na heshima na adhama, maana pasipokuwa yeye nisingeliweza. Niseme ni maono ya muda mrefu nimekuwa nayo zaidi ya miaka 5 sasa, kwamba siku moja nitakuja kufanya ibada ya kusifu na kuabudu kwa maana live. Mungu wetu ni wa leo, sio wa jana. Leo tunaweza kufanya studio ni sawa, lakini tukifanya ibada ya moja kwa moja Mungu anashuka wakati huo huo. Kwa hiyo niseme kwamba live record imekuwa ni changamoto kwa waimbaji wengi, nafahamu kulingana na mambo ya uchumi na namna ya kuorganize mambo, lakini pamoja na hayo nimwambie Mungu anisaidie sana, maana nina wivu wa kufanya hivyo kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimejifunza vitu vingi na kuna vitu vimeongezeka vikubwa sana katika utumishi huu hata kufika hatua hii ya tarehe 1 ya kufanya live recording. Niseme nimefanikiwa kwa sehemu kubwa sana. Kwanza mimi mwenyewe nimehudumu mwanzo mpaka mwisho, hadi nikaishangaa kwanza ni mimi au ni mwingine. Kwa hiyo Mungu alinisaidia. Nisema labda tashaimba namba 8 au namba 10, lakini tumeimba nyimbo zote 10 tumemaliza na kwa viwango kabisa. Lakini pia jambo la pili, mahudhurio ya watu. Kwa kweli kwangu imekuwa ni surprise. Unajua katika mji wetu huu event za usiku imekuwa sio mara nyingi, na hata kama zikifanyika zimekuwa hazina mafanikio makubwa. Lakini kwa pamoja na hayo, hebu tufanye tu usiku. Naamini watu watakuja kwa wingi na watakuja pa kukaa. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa saa 2 tu ile saa 3 venue imeshaenea na watu wengine wako nje. Kwa hiyo kwangu mimi imeniongeza imani kwamba awamu yao sio tu ndani, tuweze kufanya hata nje na watu wakafika kwa wingi. Kwa hiyo niseme Mungu amenithibitishia huduma naifanya kwamba ni ya kwake na sio ya kwangu, na nitasonga mbele, sitarudi nyuma. Niseme si kwamba nitafanya kila mwaka, nimepanga kwa season. Kama haitobadilika nitakuwa nafanya baada ya miaka 3. Kwa hiyo kama hii ni 2021, kwa nafanya 2024. Lakini hapa katikati haimaanishi kama nitakuwa sina project. Kwa hiyo nyingi tu za studio au event mbalimbali naziandaa kwa ajili ya maandalizi hiyo ya 2024. Kwa hiyo tutafanya mambo mengi tu hapa katikati kwa utukufu wa Mungu.
Ujumbe wako wa mwisho sasa kwa waimbaji wenzako ambao bado wanaimbia backup, unafikiri kuna umuhimu sasa, kama ulivyosema mwanzoni kwamba Mungu ni wa leo, kuna umuhimu wa kubadilika kuja kwenye live?
Mimi tu niwatie moyo waimbaji wenzangu ambao najua wote tunaweza kufanya hivyo, lakini ni ile tu kuogopa kwamba gharama na vitu kama hivyo. Unajua hii ni kazi ya Mungu, fanya pale unapoweza tu. Na pale usipoweza Mungu atakusaidia. Kwa hiyo ukipiga hatua moja, Mungu atakuongeza hatua nyingine mbele. Kwa hiyo tusiogope. Kiukweli ukifanya live recording, kuna hatua unasogea, kwa sababu kwa changamoto ni nyingi, lakini Mungu akikutia nguvu unakuwa kwa maana ya kiutumishi. Kwa hiyo mimi niwatie kwamba usiogope, wapambane, tushirikiane, tushauriane. Na muziki kikweli umehamia kwenye live kama mnavyoona wale wamekuwa ni wengi. Ingekuwa tamasha hapa la CD hata robo usingefika. Lakini sababu ni live na Mungu atahudumia na mahudumia, wamekuja kwa wingi mpaka sasa hivi usiku wapo mpaka asubuhi. Kwa hiyo hilo eneo sio la kukwepa, la kufanyia kazi.